Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwetu. Leo tutakuwa na upishi wa bilingani la nyama ya kusaga, na hapo unavyoona ni ingredient zetu kama mnavyoona, na hii nyama ni hivi, ni spices zake ambazo tutaweza kutia katika nyama yetu. Upishi huu ni mzuri, unaweza kula kwa wali ama kwa mikate kama chapati na aina yote ya mikate. Na nachanganya spice pamoja na garlic na ginger na kuichanganya nyama iwe kitu kimoja. Na nyama yetu iko tayari, nishaichanganya vizuri. Na tutaanza kukata bilingani, na mimi nimetumia mabilingani 1.5, na utaweza kukata shepu kama hivi ninavyokata mimi. Na nimeweka hivi visu upande wa huku, unaweza kuweka kitu chochote kile, kwa sababu nitakapokata hili bilingani isifike chini ikakata mpaka mwisho, kwa kunisaidia kuzuia kisu kisifike chini. Na unaweza kukata vyovyote vile, unaweza kukata kwa namna ya drafti. Mimi nimeweka upande upande kidogo kisu hapo katika kukata shepu. Na baadaye inakuwa kama hivi, na tunakuja kutia nyama ndani. Na kiazi unavikata hivi kwanza pembe nne, alafu unaweka kwa upande upande kama hapo unavyoona. Nitapika pamoja na hivi viazi ama mbatata. Na sasa tunatia nyama kwenye bilingani, unaitilia ndani humu mote humu, unaijaza jaza mpaka ienee kwenye bilingani yote. Na baadaye unaona inavyopendeza. Na zile mbatata zetu nazo utakuja kuzijaza nyama hivyo hivyo. Lakini kama utakuwa huwezi kufanya aina hii, basi unaweza hii nyama ukaifanya vidonge kama vya kababu, baadaye ukaipika pamoja. Unaona ilivyopendeza sasa, kama hiyo mbatata unakiona kilivyopendeza. Na tutaendelea kufanya mpaka bilingani pamoja na viazi vote vimalizike, lakini mimi nimefupisha tu kidogo. Na sasa bilingani letu na batata ziko tayari kama mnavyoona. Tutakwenda kuvichoma kwa mafuta ili kuzuia kwanza kidogo tu kuvichoma choma kwa mafuta, na mafuta yake yawe mamoto sana, ili nyama na bilingani lisitawanyike. Si lazima liive kwa sababu baadaye tunaliweka kwenye oven.
Na tunachoma viazi vyetu na nyama hivyo. Kama mnavyoona sasa liko tayari, tutaenda kuweka kwenye oven kwa moto wa 200 kwa dakika 15, na huku tukianza kukaanga mchuzi wetu. Na hapa nitaanza kukaanga vitunguu ambavyo viwe brown kama unavyoviona kidogo, ambacho hichi ni kitunguu kimoja. Na baadaye mafuta hayo hayo, kwa sababu sikutia mafuta mengi ya kukaangia kitunguu, nitaeka nusu kitunguu ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo kama mnavyoona, na tutaanza kupika rosti letu. Na tutaweka kama dakika moja hivi vimelainika ama mpaka mbili, tutaweka pilipili boga ambayo tumeikata nayo vipande vidogo vidogo. Tutaweka bizari, tomato paste, hiyo tomato puree hiyo ile ambayo ni tomato nzito, na hii tomato ya kibati, ama unaweza kutumia tomato fresh, na pilipili za kuwasha nzima nzima, chumvi pamoja na chicken stock ukipenda. Na hapa ukipenda kutia, mimi sikuweka limao, lakini ukipenda ukali unaweza kuweka limao, kipande cha limao kidogo, kwa sababu mimi hizi nini tomato ziko na ukali unatosheleza. Na baadaye utaweka kikombe kimoja cha maji. Na kuna pilipili boga ambazo tumezikata kwa urefu ili kupamba bilingani letu ambayo tumelitoa lishakuwa katika kuiva, lishaiva nusu. Baadaye tunamwagia lile rosti letu tulolipika la tomato, na tutarudisha kwenye oven kwa muda wa dakika 15, na baadaye kutoa na kumwagia vitunguu vyetu vile vya brown na korianda ile ilobakia na kupamba. Na mimi nimeweka na wali kama mnavyoona hapo. Nimepika wali wangu wa kuchemsha, unaweza kupika wali wa nazi, na hili bilingani unaweza kulitia hata nazi, huu mchuzi wake ukaufanya, lakini na unaweza kuutia hata chizi. Mimi unaona hapa jengine nimelitia chizi, nimelimwagia nikalibeki. I hope na nyinyi mutafanya